Hatupi pressure, tunaendelea kujipanga. Uzuri ni kwamba yeye ameshinda kwake mechi mbili na sisi tumeshinda kwetu mechi mbili. Na kila mmoja tayari ameshacheza mechi tatu. Na hapo usimwangalie Bravos, mwangalie pia na Constantine, kwa sababu katika kundi letu timu tatu zinalingana uwezo mpaka sasa. Constantine, Bravos pamoja na mnyama Simba Sports Club. Kwa wote hawa watatu kila mmoja anapaswa kumhofia mwenzio, kwa sababu wanaoenda ni hawa, wanaoenda ni wawili. Kwa hiyo tutakapopindua mwaka na kuingia Januari, tutakapoanza mechi za kumalizia hatua ya makundi, hapo ndipo tutakwenda kuona nani anabaki na alama zake sita, nani anaongeza alama nyingine anakwenda robo finali. Lakini katika timu tatu za kundi letu, timu mojawapo ambayo itakwenda robo finali ni Simba Sports Club.
Nakumbuka wakati anatangaza ulisema kwamba Bravos yule ndani na nje tunakota pointi tatu ambazo ni sita, lakini mpaka sasa hivi pengine ambaye alikuwa afikiriwi aliyekandwa juzi ndio anaweza aka pengine unaziona bado pointi tatu kwa Bravos.
Nani tulitegemea Bravos ndo angekuwa mgawa utamu kwenye kundi letu, lakini imekuwa very tofauti. Mgawa utamu amekuwa ni Sfaxien. Kwa hiyo kila mtu anampigia hesabu Sfaxien kuchukua alama sita nyumbani na ugenini. Na sisi tumepoteza alama tatu kwa Constantine, lakini bado tunapiga hesabu kali za kuchukua alama sita kwa Bravo, kuchukua alama sita kwa Sfaxien.
Tumeona baada ya mchezo kumalizika wenzetu waliweza kuonesha upinzani wa kutumia nguvu. Wengine wanaifikiria Simba, samahani, wengine wanaifikiria Simba kwamba pengine inapoelekea kule hali ya usalama, ujasiri wa wachezaji kutokana na hali iliyotokea pale ya vita, pengine kutaka kurevenge na mengineyo. Pengine Simba mnajipangaje kuhakikisha kwamba timu inaenda kule itakuwa salama, lakini confidence kwa wachezaji inakuwepo na haipotei kwa sababu ya kuogopa pengine kulipizwa kisasi cha kile walichokianzisha huko?
Tumechukua tahadhari zote za namna ya kuingia kule Tunisia, na kila kitu kinakwenda vizuri, tunaendelea kujidhatiti, lakini chochote kitakachotokea tunaamini hakita athiri dakika 90 za uwanjani. Hata wao watafanya chochote wanachoweza, lakini hawatoweza kuingilia mamlaka ya dakika 90. Wakifanya hivyo kwetu inakuwa ni advantage kubwa. Uliona kesi ya Libya na Nigeria. Mwisho wa siku Libya ndo amekuja kupoteza, Nigeria akanufaika, pamoja na kwamba hawakushuka uwanjani. Kwa hiyo wao watafanya chochote wanachoweza kufanya, lakini tunachoamini ni kwamba hawataingilia mamlaka ya dakika 90. Sasa pale kwenye dakika 90 ndipo Simba Sports Club anakwenda kufanya ubaya wake. Na uzuri ni kwamba tunao wachezaji ambao wanafahamu mazingira ya Kiafrika, hakuna mgeni, hakuna alotoka nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo wanatambua ya kwamba tunapaswa kwenda kupambana katika mazingira ya aina yeyote ile. Lakini yote kwa yote bado Sfaxien hana chochote cha kufanya kumtisha Simba Sports Club. Ni mtoto mdogo, ni mtoto wa juzi ambaye hana figisu, hana mbiringe, hana chochote ambacho anaweza kukifanya Simba akashindwa kutimiza majukumu yake akienda nchini Tunisia.
Kuna taarifa ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii zina trend zikionyesha video yako ukisema kwamba striker sio mpaka aombewe ndo afunge goli, lakini pia kuna picha ya Ateba baada ya kufunga goli juzi na picha ya nani huyu wa Yanga huyu Dube, zina trendi sana, wote wamewekewa mkono juu wanaombewa.
Imesambaa. Dube.
Hizi zinakuathiri kivipi au unazizungumziaje?
Kuniathiri nini sasa?
Zungumziaje
Umesema sio lazima, lakini imeonekana upande wenu, imeonekana ni lazima.
Zungumziaje?
Na yakoni umevuja baada ya Ateba jana kufunga. Akiombewa.
Kuombewa ni muhimu.
Kwa hiyo unasema kwamba hata nyie pia baada ya kuombewa akaanza kufunga.
Maombi ni muhimu kama mambo yaende.
Kwa hiyo mambo ya Ateba hayakwenda sawa.
Dunia imejaa dunia imejaa chuki, dunia imejaa vita, dunia imejaa hasad.
Na akafunga leo.
Kwa hiyo ni muhimu mno, ni muhimu hata wewe kama una shida zako. Ni muhimu kuombewa, ni muhimu kuombewa kaka.
Kwa umebadili kauli.
Semaji?
Eh?
We.
Kuombewa ni muhimu kaka. Ya, kwa sasa kuna kuongoza ligi tu, lakini sisi malengo yetu sio tu kuongoza ligi. Malengo yetu ni kuchukua huu ubingwa.
Kwa hiyo tunachokifanya ni kuendelea kukusanya alama, kuendelea kukusanya alama, na hivi sasa ukiangalia sisi tuko kwenye advantage zaidi kwa sababu tunaongoza ligi kwa alama moja. Maana yake ni kwamba sisi ili kuchukua ubingwa tunapaswa kushinda mechi zetu tu. Sijui umeelewa hiyo point eh? Kuna mwingine kwa mfano ili achukue ubingwa manake lazima na amuombe na Simba apoteze. Sasa kwa sisi tulipo, tupo kwenye comfort zone ya kuwekeza nguvu tukashinda mechi zetu tu. Japo pointi moja ni ndogo mno, kwa sababu ukitikisika kidogo tu mtu amekufikia na amekupita. Lakini wajibu wetu ni kuendelea kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu, na huko mbeleni tunapokutana wenyewe kwa wenyewe ambao ni matitle contenders, atakaye mfunga mwenzie maana yake atakuwa amenufaika pakubwa kuongeza gap la point.
Kuna magolikipa huko, semaji hapo.
Semaji,
Semaji, tumalizie na msemo wako wa ubaya ubwela. Umebamba sana mwaka huu. Mlidhani kama ungebamba namna hii? Kila sehemu unatumika nyimbo unatumia sehemu tofauti tofauti unatumia msemo
We ni mwenyeji wa Kagera.
huu.
Ubaya ubwela kwa Kikagera mnasemaje?
Sijui.
Obubi bwagaruka.
Ubwela maana yake nini? Ili tukwambie tafsiri yake.
Ubwela manake umerudi.
Ubaya umerudi.
Ubaya umerudi.
Obubi bwagaruka.
Obubi bwagaruka.
Obubi bwagaruka.
Ububwi,
Obubi, obubi.
Obubi.
Obubi bwagaruka.
Obubi bwagaruka.
weka mwenyewe useme hapa.
Obubi bwagaruka.
Obibi
Obubi
Obubi
obubwi
bwagaruka.
bwagaruka.
bwagaruka. Ubaya umerudi.
Ulidhani msemo ambao ungebamba kiasi hiki?
Hatukutegemea kusema ukweli, ilikuja tu kama kauli mbiu, lakini kwanza imetusaidia kutupeleka mjini, lakini imetusaidia kutengeneza confidence kwa mashabiki wetu. Sasa hivi shabiki wa Simba ukimwona, ukimgusa, ubaya ubwela. Kwa hiyo hata mtu akikupiga kofi bahati mbaya, ubaya ubwela. Kwa hiyo imetusaidia kwa namna moja ama nyingine. Unajua hizi kauli mbiu inapaswa kuwa na impact ya moja kwa moja kwenye timu, kwa mashabiki, kwenye kutengeneza ile confidence. Kwa hiyo imetusaidia na hatukufahamu kama ingekuwa kubwa. Kuna wakati tunakaa hivi, jamani, tutakuja kupata kauli mbiu nyingine kali kama hii, wenyewe kwenye nafsi zetu hatutaweza. Kwa hiyo ubaya ubwela kusema kweli na ndio msemo bora kwa mujibu wa redio ya Kijerumani DW, ubaya ubwela ndio msemo bora kwa mwaka 2024.
Kuna namna ambavyo kila kitu unachokianzisha aidha kwa kuongea kama hizo kauli mbiu zimekuwa zikitrend sana. Pengine kuna unafikiri nini ambacho kinasababisha hilo litokee? Lakini pia watu wanapeleka mbali zaidi kwamba kila unachokianzisha unaweza kukianzisha ukiwa mmoja kikaenea kuliko wanaoanzisha wakiwa team. Nini siri ya kufanya vizuri au kuitendea haki of course profession yako pamoja na usemaji wenyewe kwamba kila unachokianzisha kinaenda na muda mwingine wa kuita jeshi la mtu mmoja?
Kikawaida hakuna ninachokianzisha peke yangu. Tunao watu wengi kwenye idara yetu ambao tunakaa na kujadili kwa pamoja tuanzishe kitu gani. Kwa hiyo baada ya kujadiliana bana twendeni na hiki, ndio mimi sasa naamua kutoka nacho na kukitangaza, na baada hapo kinakwenda mjini. Kwa nini kinabamba sana ama kinasogea sana mjini? Kwa sababu tunakuwa tumefanya utafiti wa kutosha, jamii inahitaji kitu gani. Kwa mfano kama ubaya ubwela, sisi tumemaliza misimu mitatu bila kupata matokeo, bila kupata ubingwa wowote. Sasa unawarejeshia vipi imani na matumaini mashabiki unapoanza msimu mpya? Kwa hiyo lazima utafute kauli mbiu ambayo itamfanya mtu ambaye hajapata ubingwa kwa miaka mitatu awe na confidence. Na kweli baada ya kuwapelekea ubaya ubwela, watu wetu wakapata confidence na wakaamini kweli mwaka huu ubaya umerudi. Na wamekuja kuona ubaya kweli kwa vitendo, wanaona kweli timu yao imerudi. Kwa hiyo ni kufanya kazi kwa ushirikiano, na kama haitoshi kufanya tafiti kuona jamii inataka kitu gani na unawapelekea. Na jamii ni kama mtu mwenye njaa. Ukimpa chakula anachokihitaji atakula kwa shauku kubwa. Na jamii kitu anachokihitaji ukiwapelekea wanakipokea kwa shauku kubwa na kinafika mjini vizuri tu.
Swali langu.